Ya shalom watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Katika siku ambazo sikupaswa au sikupanga kuja kusema chochote ni leo, lakini nimelazimika kuja kwa sababu ya maswali mengi ambayo nimekuwa nikiyapokea kwa watu. Sasa kutokana na wingi wao nimeona siwezi kuwajibu mmoja mmoja. Badala yake, kama ambavyo maswali hayo yameibuka kutokea kwenye clip nilizozifanya nyuma, nikaona nifanye clip nyingine nije nijibu maswali yao kwa pamoja. Na kama mlivyokuwa waaminifu kwenye kushare clip za mwanzo, basi muwe waaminifu na kwenye kushare clip hii ili kunirahisishia mimi nisipokee maswali mengi sana. Okay, nilikuja kwenu nikasema mambo kadhaa siku za nyuma kwa habari ya maandamano. Mtu mmoja aliniuliza, Prophet, maandamano yatakuwepo? Nikasema yes, yatakuwepo, tena makubwa kuliko ya awali. Akaniuliza yatafanikiwa? Nikasema Brad Gasataya, kwa maana msaada kutoka juu. Baada ya hapo nikitokea nikanyamaza. Nikarudi tena tarehe 2 baada ya maombi. Nikarudi nikasema hivi, nilikuwa nikimwomba Mungu habari ya maandamano kwamba Mungu sitamani kuona kile kilichotokea kipindi kile kikijirudia tena. Na tayari watu wamepanga kufanya maandamano. Je, haya maandamano yatafanikiwa? Jibu nikalipata, hapana, kwa sababu nimeshasema mafanikio mnayoyataka yapo kwangu. Ndio ile Brad Gasataya. So nikamwomba Mungu na kuomba na kuomba damu isimwagike. Miongoni mwa vitu nilivyovifanya niliombea maandamano yasitokee, na kama ikilazimika kutokea basi kusiwe na damu kumwagika. Nikaja kwenu nikamwambia Mungu amenijibu, ameniambia haitakuwa kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa nikawa na uhakika kabisa kwamba hakutakuwa na damu kumwagika. Nikaja nikawaambia hakutakuwa na damu kumwagika. Na nikawaambia hii Brad Gasataya Mungu amebariki mkono wake juu ya Tanzania. So sasa hivi kinachotakiwa ni nini? Nikasema tuombe, tuache maovu, tutoe na sadaka zetu, tumwamini Mungu. Basi. Na wengi tumefanya, si kwa ukubwa huo, lakini wengi tumefanya kwa sehemu yetu. Tumeomba, tumetoa sadaka, tumeamini na tunaendelea kumwamini Mungu. So leo watu wanakuja wananiambia, Prophet, mbona ulichotabiri hakijatokea? Nauliza, kipi nilichotabiri hakijatokea? Ulisema kwamba maandamano yatakuwa makubwa kuliko yale ya awali. Na warudisha tena nyuma. Mmesahau kama nilikuja tena nikasema nimemwomba Mungu damu isimwagike, na kwa sababu ya hayo maandamano ambayo yatakuwepo, nimemwomba Mungu ikiwezekana ayazuie, na akanisikia na akanihakikishia kwamba hakutamwagika damu. Nikaja nikamwambia Mungu ameniambia haitakuwa kama ilivyokuwa kipindi kile. Kipindi kile ilikuwaje? Ilikuwa maandamano, watu kufa, na hata ambao hawajaandamana wakafa. Safari hii haitakuwa kama kipindi kile, kwa maana kwamba hata kama ikitokea maandamano hakuna mtu atakayekufa. Hata kama ikitokea maandamano hakuna watu watakaoenda kuuliwa majumbani. Nimemwomba Mungu na Mungu amejibu kweli, hamna mtu aliyekufa leo, tujipokea ripoti yoyote. Hakuna maandamano kweli. Sasa ukisema prophet ulichotabiri hakijatokea, najiuliza kipi ambacho hakijatokea? Kuhusiana na maandamano nilisema haitakuwa kama ilivyo kipindi kile. Na kweli Mungu ametusikia, haijawa. Tuko salama wa Tanzania, hamna aliyekufa. Lakini kwa habari sasa tutapataje haki zetu? Nishasema ni Brad Gasataya, msaada kutoka juu ili tupate hiki tunachokitaka ambacho ni upendo katika taifa, amani katika taifa, haki katika taifa. Nikasema hivi vitu havipatikani kwa kuandamana, hivi vitu vinapatikana kwenye Brad Gasataya. Tunamuita Mungu. Na hii imetokana na nini? Imetoka na andiko lake ambalo Mungu amenipa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya na kuomba, mimi Mungu nitasikia toka mbinguni na nitawasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Nikamwambia hapa ndipo Tanzania mpya ilipo, kwenye kumuita yeye. Tuhamisheni ufahamu wetu kwenye kupambana, tupelekeni ufahamu wetu kwenye kumtegemea Mungu. Nabii sio mtu wa dini. Ukiwa unanisikiliza mimi, usinisikilize kama kiongozi wa dini, nisikilize kama sauti ya Mungu kwenye taifa. So nikitoa maelekezo sio kwa ajili ya Mkristo, nikitoa maelekezo kwa ajili ya Muislamu, nikitoa maelekezo kwa ajili ya dini fulani, nikitoa maelekezo kwa ajili ya kila mtu ambaye kwenye taifa hili. Hata kama una dini, unatakiwa unisikilize. Mimi ndio sauti ya Mungu kwenye taifa hili kwa sasa. Zipo sauti za Mungu nyingi, lakini kwenye namna ya kutoka hapa, sauti hii nimepewa. Kama kuna wengine wamepewa sawa, lakini mimi nimepewa jukumu na mchango kwenye kuileta Tanzania mpya. Bila kugombana na serikali, bila kutokana na viongozi, Tanzania mpya inakuja. Na inakujaje? Nikasema tusimpangie Mungu cha kufanya, si tuombe. Kazi yetu ni kuomba tu. Baba, hatufurahishwi na uongozi uliopo, hatufurahishwi na matendo katika serikali yetu, tunaomba msaada wako. Yeye Mungu anajua afanyeje ili hali ikae sawa. Shida yetu ni kwamba tunampangia Mungu, uwe fulani fulani atoke, mpaka nimeona watu wanatamani fulani afe. No, Mungu hayuko hivyo. Mimi naweza nikawa mwizi leo, mkanikemea nikaacha wizi. Je, sifai kuwa raia? Sifai kuwa huru? Nilikuwa mwizi, nimeacha wizi. Lakini pia mnaweza mkanikamata mkanichoma kwa sababu ni matendo yangu ni mabaya. So yote haya yanawezekana, lakini jambo la msingi ni kwamba tusimpangie Mungu nini cha kufanya, si tuiombee nchi yetu. Sasa watu wamekuja na kuniaccuse, prophet, ulitabiri vitu havijatokea. Nini ambacho nimetabiri hakijatokea? Kwa habari ya kule juu, muda bado haujafika, kwa sababu sikusema ni lini, lakini hakuna unabii niliotoa kwenye nchi hii Hautatimia. Naweza mkaniua mimi leo, lakini unabii wangu utatimia. Narudia tena. You can kill me today, but my prophecy, it shall come to pass. You can kill me today, but the message that I gave, the prophecy that I gave, it shall come to pass. Why? Kwa sababu sijatolea kwenye dunia ya kawaida, nimesafiri kwenye ulimwengu wa roho. Kuna sehemu nimechukua hii kodi nikaileta. So hata kama ikipita mwaka mzima unabii hujatimia, utatimia. Kama utakuwa umeniua, mtasema nabii aliwahi kusema. So ni hukumuni ndani ya miaka hii. Ni hukumuni ndani ya miaka hii. Nabii ulisema hiki, mbona hakijatokea? Hiki, mbona hakijatokea? Hiki, mbona hakijatokea? Na nyie pia muombe. So eti natabiri eti mnakaa tunasubiria vitu vitokee. Vitu havitokei hivi hivi. Kuna watu wanalipa gharama. Mimi mpaka napata taarifa, sio kwamba nakaa tu kama hivi nakula ugali, naona nalipa gharama, nafunga, naomba, nakaa na Mungu. Masaa nayokaa na Mungu ni mengi kuliko masaa nayokaa na wanadamu. Kama ulikuwa hujui, nikwambie kitu. Mimi naweza nikawa miongoni mwa watu ambao wanakaa na Mungu muda mrefu peke yao kuliko kukaa na madhabahu. Muda unaoenda madhabahuni ni Jumapili pekee, tena mara moja moja. Sio mfululizo hivi zimenyooka. Masaa kadhaa. The rest niko mimi na Mungu. Ni vitu sasa hivi kuna majukumu mengine ambayo yananibana bana wakati mwingine, lakini ni mtu ambaye na spend muda mwingi na Mungu. So Mungu akiniambia kitu najua. So nyinyi watu ambao mnakuja mnasema prophet ulisema mbona haijatokea? Nilisema ndio maandamano yapo. Na nikaja tena nikasema hivi, nimemwomba Mungu yasiwepo kwa sababu watu watakufa. Badala yake Mungu amenihakikishia haitakuwa kama kipindi kile. Mkono wake juu ya Tanzania yetu, mkono wake juu ya taifa letu, macho yake anatazama Tanzania. Lakini kuhusu Tanzania mpya atatupa, anatupaje? Nikatoa maelekezo, tuacheni dhambi, tumwamini yeye, tuwe na sadaka. Alafu baada ya hapo tuombe. Waliofanya ni wachache. Of course, sio mbaya. Lakini pia Biblia inasema tuombe ili iponye nchi. Wewe umeomba. Sasa unashangaa eti kuna mtu yuko hapa hajaomba hata kuomba, afu anauliza, "Nabii, mbona ulisema?" Mara zote, mara zote si upande wa maandamano, sijawahi kuwa upande wa maandamano, sijawahi kuhamasisha maandamano, sijawahi kufurahishwa na maandamano, si kwa sababu ni dhambi, si kwa sababu ni mabaya, no, kwa sababu ya nature ya serikali yetu au nature ya nchi yetu. Ukifanya hivyo watakuumiza, sitaki uumie. Mimi nataka uendelee kuishi, uione Tanzania mpya. Wenzetu wale waliokufa ni mashujaa tayari. Wale ni mashujaa. Mimi nawasalute wale ni mashujaa. Lakini nadhani walikuwa wamejipanga kwa ajili ya kifo? Hapana. Walikuwa wamejipanga kwa ajili ya kukombozi wa nchi yao. Kwa bahati mbaya wamekufa. Wanataka na wewe ufe. Mkifa ninyi wote sasa, haya hiyo Tanzania mpya nani ataiishi? Ndio maana mimi nakuombea wewe uishi. Ndio maana nakuombea wewe maandamano yasitokee ambayo atakudhuru, kwa sababu wewe utaandamana kwa amani. Wao hawana cha amani. Wao watakudhuru. So kazi yangu mimi ni kukuombea wewe uishi, maandamano yasiwepo, amani itawale, ili Tanzania mpya ikija na wewe uwe mmoja wapo watu wa kuifurahia. Sasa wale wanaohoji prophet, ulisema maandamano yatakuwepo, ndio nilisema. Lakini nikarudi tena mapema nikakwambia tarehe 2 kwamba nimemwomba Mungu, amesema haitakuwa kama kipindi kile. Kipindi kile ilikuwaje? Watu waliandamana wakauawa. Kuna ambao hawajaandamana kwa uawa. This time hakutakuwa kama kipindi kile, maana yake maandamano hayatakuwepo, hamna atakayeuawa. Si ndio? Mnatakaje watu wa Mungu? Naomba niwaambie jambo. Kama kweli tunataka Tanzania mpya, itakuja sawa, lakini Tanzania mpya haitakuja kwa sababu maandamano. Tanzania mpya itakuja kwa sababu tumeomba. Na sio nchi nzima. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wanajinyenyekesha na kuomba, usiamini tu nguvu zako. Mwite Mungu. Mungu ndo anajua, na usimpangie Mungu cha kufanya kwamba ili niamini Mungu umefanya fulani afe. Mungu hataki hiyo. Mwite tu yeye, anajua atafanyaje. Nchi yetu itakuwa salama na hakuna unabii niliotoa hautatimia. Kama kuna unabii wote nimeutoa, nimewahi kuutoa kwenye nchi, utunze tu. Ni swala la muda. Utunze huo unabii, ni swala la muda. Nimesema nipeni wiki 3. Mpaka nimeongea kuna wiki moja imekata, tuna wiki 2 mbele. Sijazungumza nini kinatokea, lakini nyinyi ni mashahidi, si tuko ndani ya wiki hizi 2 mtaona nini kimebadilika. Toka nimesema nipeni wiki 3, kanisa la Gwajima limefunguliwa. Hamna mtu aliyesema hivi, prophet, kabla wiki 3 kanisa la Gwajima limefunguliwa. Hamkusema. Nikisema pia nipeni wiki 3 tuendelee kuomba. Kabla wiki 3 nikaja nikasema kuhusu Nifa magerezani kule na mahakamani na akatolewa. Hamna aliyesema, nabii, kabla wiki 3 Mungu ametenda. Nyinyi ni kwamba mmeshampangia Mungu majibu. Yaani nataka Mungu afanye kitu fulani ndio mseme amejibu. Mungu ana njia zake. So ndani ya hizi wiki 2 zimebaki, kuna vitu vinatendeka hapa na mtaviona kwa macho na mtasema, prophet alikuwa anamaanisha hiki, alikuwa anamaanisha hiki. Na mimi napenda kuishi. Nikizungumza kila kitu waziwazi, hamtaniona tena hewani watu wa Mungu. Nani atakuwa anawatia moyo? Nani atakuwa anawafariji? Nani atakuwa anawapa update? Nani atakuwa anawapa kodi? So niombeni niishi, mimi nawapenda. Sitamani kabisa mfe, natamani muendelee kuishi. Kwa nini nataka muishi? Tanzania mpya tayari imefika. Ipo tayari, ila haitakuja kwa kuandamana, haitakuja kwa kutukana viongozi, itakuja kwa kuomba. Mimi naongea kama mtumishi wa Mungu wa taifa hili, sauti ya Mungu ya taifa hili. Jina langu ni Nabii Dennis Tanzania. Nikizungumza kitu nina uhakika Narudia tena, hakuna unabii nimeutoa utafeli. Chochote ambacho nimekitabiri kitatokea. Hata kama mimi nikifa leo, subiri mtaona unabii umetimia, kwa sababu nilichokizungumza sijakitolea kwenye dunia ya kawaida. Kuna sehemu nimekichukulia. Huko ndiko ambako wanao sacrifice kwa ajili ya nchi, wanaoomba kwa ajili ya nchi, wanapewa hizo siri. Tunazo hizo siri. Kuna watu wakubwa ambao niko nao, watu wa karibu, na wapenyezea siri mbalimbali ambazo ziko huko na wanashuhudia. Prophet hapa ni kweli, lakini tuweze kuweka wazi. Furaha yangu sio wewe ujue nimetabiri nikikatokea. Hata nikishauri jambo likitendeka, wewe shukuru Mungu. Unajua matokeo ya maombi haya. Haujasikia kiongozi akisema kwamba utekaji sasa hivi hauruhusiwi. Hujasikia kiongozi akisema kwamba mambo ya kukamatwa kininja haitakiwi. Haujasikia kiongozi akisema kwamba ukamataji uwe wa mchana. Nataka Mungu afanye nini? Sitari unaona kabisa dalili hizi hapa Mungu anafanya. Mbona hamna shukrani? Biblia inasema msiposhukuru kwa vidogo hata vikubwa mtashukuru. Kiongozi ametoka akasema hivi, hasapoti watu kukamatwa usiku, hasapoti watu kukamatwa kininja, hasapoti watu kukamatwa na mitutu ya bunduki mikali, silaha nzito, hasapoti. Tayari Mungu anafanya. Mbona hamuoni hivi? Mbona hamshukuru hata Mungu kwa hivi? Hii nchi inaenda hivi inavyoenda kwa sababu kuna watu wanaomba. Hayo mabaya yanayoendelea yana kikomo, hayadumu. Lakini tuendelee kuomba, tuwe na imani. Huu si muda wa kushambuliana. Ah, nabii, mbona umesema hivi? Hajatokea. Kipi nimesema kijatokea? Nilisema ndio maandamano yatakuwepo. Nikaomba, nikarudi nikasema nimemwomba Mungu ili kusimwagike damu. Hayatakuwepo, hayatakuwa kama kipindi kile. Hakutakuwa na damu kumwagika. Nimeshasema tayari. Unataka nini tena? Tanzania mpya mnayoitaka ipo. Ipo, ila discipline yenu inatakiwa kwa Mungu. Mwamini Mungu, waamini watumishi wake, fuateni maelekezo. Nimeagiza sadaka, toa. Nimeagiza kuomba, omba. Nimeagiza kumwamini Mungu, mwamini Mungu. Nimeagiza acha dhambi, acha dhambi. Fuatisha ya mambo, afu mwamini tu. Amini tu. Jina langu naitwa Prophet Dennis. Kwa sababu tumemwomba Mungu, najua atafanya. Na kila siku ya Mungu inavyozidi kupotea, jua tunaelekea kwenye ule mwisho mzuri, kwenye ule mwisho mzuri. Mwisho mzuri upo. Hatujafeli. Mimi sitamani ufe, ndio maana sitamani uandamane, kwa sababu najua watakuua, watakudhuru, watakuvunja. Natamani uishi. Lakini pia situkani kiongozi wa nchi. Sina ugomvi kabisa na serikali, na ugomvi na matendo ya baadhi ya watu. Na ugomvi wao mimi nauripoti kwa Mungu, kwa sababu siwezi kuwapiga, siwezi kuwatukana, siwezi kufanya chochote. Naripoti kwa Mungu, Mungu anajua amweje. Watanzania, msife moyo, tusongeni mbele, tuamini Mungu. Kama ambavyo umeona kanisa la Bishop Gwajima limefunguliwa, kama ambavyo umeona waliopewa kesi za uhaini wameachiliwa. Who knows? Siku za usoni Tundu Lissu anakuwa huru. Hilo sio jambo la kufurahisha. Katika maombi yangu ambayo nimewaambia namuomba Mungu, na katika namna ambayo na katika nabii ambazo nimewahi kuambia, nimewaambia vitu vingi sana. Nikamwambia nipeni wiki 3, mtaona maajabu. Nani ajuaye kwamba Tundu Lissu anakuwa huru hivi karibuni? Nani ajuaye? Nataka je niwaambie hivi, Tundu Lissu ataachiliwa tarehe fulani, tarehe fulani, tarehe fulani. Nitaishi. Nitaishi mimi nikisema hivyo, nitaishi. Sitaweza kuambia nimetoa siri za huko ndani. Mbona mnanitakia matatizo watu wa Mungu ninyi? Au mnataka muandike na nyinyi free Prophet Dennis, free Prophet Dennis, free Prophet Dennis. Nataka muandike hivyo. Free Prophet, free, free Prophet. Hapana. Free Prophet hii sitaki iandikwe kwangu wala kwa mtu mwingine yeyote. Na ndio maana nataka tuombe Mungu atupe viongozi watawala wa haki. Matokeo mazuri yapo. Tuendelee kumwamini Mungu na Mungu atafanya. Kila unabii niliotoa ni swala la muda tu. Kuna watu wataachiliwa huru. Hii itawatia moyo kwamba kuna namna Mungu yuko kazini. Kama ambavyo tumeweza kuona dalili na bado zinaendelea. Kuna watu watakuwa huru, kuna mambo yatafanyika, kuna watu watatolewa kwenye nafasi fulani watawekwa wengine. Hii pia mshukuruni Mungu kwa sababu kuna vitu vinafanyika. Mnataka nini Watanzania? Mnataka nini Watanzania? Muamini Mungu tu. Swali kwa jiulize, mimi nimeomba? Ndiyo nimeomba. Nimetoa sadaka? Ndiyo nimetoa sadaka. Ninamwamini Mungu? Namwamini Mungu. Dhambi nimeacha? Ndiyo nimeacha. Subiri Tanzania mpya. Ukiona hujatimiza haya, hujatoa sadaka, hujaombea nchi yako, hujaacha maisha ya dhambi, huna imani, usilaumu kinachoendelea. Tunahitaji neema ya Mungu ituvushe hapa. Na hii neema ya Mungu inatoka kwa Mungu mwenyewe. Lakini lazima tuombe. Tukiomba wachache sana, itaonekana sio wote ambao tunaguswa na yanayoendelea. Tukiomba wengi, maana yake tunaguswa na kinachoendelea. Kuna mtu liko hapa haliombi, halitoi sadaka, halipazi sauti, na anataka nabii, mbona umesema haijatokea? Haya, mimi nimesema haijatokea, wewe umesema nini? Tuombeni. Tuombeni watu wa Mungu. Tanzania mpya ipo. Watu wataifurahia. Ile nchi ni nzuri sana.